I told him, kindly help me. Let me just get a place to go.
Basi nikamwambia naomba unisaidie nipate tu sehemu ya kwenda, lakini mbona umemfanya usigeli wangu kuwa mke wako wakati mimi niko hapa? Alichofanyiwa mrembo huyu ni ukatili uliopitiliza,
Everything I went through.
na kila kitu nilichokuwa napitia kilikuwa kikimwathiri mwanangu. Nelly alikuwa na ndoa nzuri na nyumba yake ilikuwa imejaa amani, lakini kulikuwa na kitu kimoja tu ambacho kinakosekana, ambacho ni mtoto. Nelly na mume wake walipoamua kuanzisha familia, mtoto wao wa kwanza alizaliwa njiti, na licha ya juhudi zote alizoonyesha madaktari kuokoa maisha yake, mtoto huyo hakufanikiwa kuishi.
After 3 days, we were discharged. We came back to the...
Baada ya siku 3 tuliruhusiwa kutoka hospitalini. Tuliporudi kituo cha polisi, nikamkuta yule mwanaume na binti yangu. Akanigeukia na kuniambia kwamba Nelly, nimeshawapa polisi pesa wakupatie ili uende ukajipambanie mwenyewe. Sitaki kukuua, tafadhali nenda zako. Mateso yalikuwa makali kiasi kwamba alifikia hatua ya kutaka kujiua.
I took the knife like this, yes.
Nilichukua kisu kama hivi, nikaanza kutafuta sehemu kwenye mwili wangu ambayo nikijichoma mara moja tu basi nitakufa hapo hapo. Lakini nikasikia sauti mlangoni kwangu ikiniambia kwamba Nelly, usiwaue hao watoto. Na kwa sababu nyumba yangu haikuwa na mapazia, kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa akipita nje, hivyo akawa ananiona. Akawa anasema, Nelly, tafadhali usiwaue hao watoto, tafadhali sana. Nikafunga ule mlango kwa nguvu, na yeye akawa hawezi kufungua ule mlango kuingia ndani. Wakati yupo nje, akawa anapiga kelele huku akilia. Ujauzito mara nyingi humpa mwanamke tumaini jipya na pia ni chanzo cha furaha katika familia. Lakini kwa upande wa Nelly, ujauzito uliharibu kila kitu kwenye maisha yake. Alipoteza kila kitu. Sasa Nelly yeye mwenyewe anakwenda kutuelezea A to Z juu ya kile kilichomkuta. Lakini kabla hatujaanza, ni kuweke wazi kitu kimoja. Jiandae kusikia mambo mazito aliyopitia Nelly yaliyosababishwa na yule aliyemwahidi kuwa upande wake na kumpa furaha.
My name is Nelly Akinyi Ochume. I'm a mother of two.
Jina langu ni Nelly Ochume. Mimi ni mama wa watoto wawili. Nilipoteza wazazi wangu nikiwa mdogo sana, wakati nipo darasa la 7. Niliolewa na mwanaume ambaye mwanzoni alikuwa mzuri sana, lakini baadaye akabadilika ghafla. Sababu kubwa ilikuwa ni kwamba nilikuwa nikizaa watoto njiti. Mtoto wangu wa kwanza tulimpoteza akiwa na miezi 5 tumboni. Mwanzo wa ujauzito, mume wangu alikuwa mwenye furaha sana, yaani kabla huyo mtoto hajazaliwa. Lakini mtoto alizaliwa mapema kabla ya muda wake, yaani kabla ya miezi 9. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 5 wa mimba, ndipo nikamzaa, na mbaya zaidi hatukuweza kuokoa maisha yake. Kama mama sikukata tamaa, sikuwa najua tatizo liko wapi haswa. Nikajaribu tena ili niweze kupata mtoto wa pili, na nilikuwa na furaha tena kama kawaida. Lakini kwa bahati mbaya tena mtoto nilimzaa wakati mimba ina miezi 6.
Of it, the baby came again at 6 months.
Baada ya mimba kufikisha miezi 6 na kumzaa huyo mtoto, jambo hilo lilimshtua sana mume wangu. Akawa anasema, mambo gani haya yanatokea tena? Mimi sielewi kitu chochote hapa. Basi hospitali walimchukua yule mtoto haraka na kumweka kwenye incubator, at least amalizie hiyo miezi 3 iliyokuwa imebaki, kwa sababu alikuwa na kilo moja.
Kiukweli tu.
Alikuwa mdogo sana kiasi cha kushindwa kuishi bila msaada.
She was only 1 kg. So if
Kuanzia hapo mume wangu akabadilika kabisa, akaanza kulalamika. Akaanza kusema, yaani nitumie pesa zote hizi kwa mtoto huyu? Kwani huwezi kupata mtoto kwa njia ya kawaida kama wanawake wengine tu kuliko kutiana hasara kiasi hiki? Haya mambo gani sasa? Kiukweli aliniuliza maswali mengi sana ambayo nilikuwa nikikosa majibu.
can you just be like a normal woman? You can get children like a normal woman. And what?
Akawa ananiambia, wewe umelaaniwa nini au una tatizo gani? Basi mambo yakaendelea. Niliporudi nyumbani kutoka hospitali, nikamkuta mama yake akiwa nyumbani. Sikujua kumbe wakati nipo hospitali, mama mkwe wangu alikuwa ameshamtafutia mume wangu mke mwingine.
Just to get his mom, my mother-in-law, in the house. I didn't know that in that process, I was in the hospital. My mom has already got a wife to my husband.
Nakumbuka siku moja nikakutana na mwanamke akiwa anaingia hapo nyumbani huku akiwa na mtoto, na mimi wakati huo nilikuwa pia nipo na mtoto. Akawa ananiambia amekuja kwa mume wake na mtoto alikuwa naye pia alikuwa ni wa mume wangu. Mama mkwe wangu alipokea taarifa hizo kwa furaha sana. Basi mimi nikabaki sina la kusema, ikanibidi nikubali tu sasa, kwa sababu nilikuwa nikihisi kwamba kosa lilikuwa langu, maana nilikuwa nikizaa watoto njiti.
Sikujua Mungu alikuwa na mpango gani kwangu, wala sikuelewa kinachoendelea. Tukaanza kuishi wote katika nyumba moja. Maumivu yalikuwa makali sana. Nikawa kama housegirl wao. Nikawa nahudumia watoto wote wawili, wa kwangu na wa kwake. Walikuwa wakifanya mambo machafu mbele yangu, mara kunitukana na wakati mwingine hata kunipiga.
I used to take care of the two babies, mine and hers. They could do some dirty things in front of me, abuse me, beat me sometimes. And I was even denied to go to my kitchen. To go.
Ikafika kipindi nikazuiliwa hata kuingia jikoni kwangu, chumbani kwangu pia nikazuiliwa. Kiukweli nilipitia mengi sana wakati huo. Mume wangu alinibadilikia kabisa, akamchukua yule mwanamke mwingine na kumpeleka kwenye chumba chetu cha ndoa.
To my matrimonial bedroom.
Nami nikahamia chumba cha watoto. Huwezi amini, wakati nikiwa napitia hayo yote, mama mkwe wangu alikuwa anashuhudia kila kitu na bado alikuwa upande wa mwanamke huyo mwingine.
I went through. My mom-in-law was there watching me, supporting the other lady.
Alikuwa akiniona mimi kama ni mtu niliyelaaniwa, mimi yatima, sina mbele wala nyuma, na walidhani kwamba ninawaongezea mikosi kwenye maisha yao.
Orphan is cursed, she has nothing, has no one. Now, remember, I don't have
Nakumbuka wakati huo sikuwa na wazazi, sikuwa na marafiki, yani sikuwa na mtu yoyote wa kumwelezea shida yangu ili aweze kunipatia msaada. Hivyo nikalazimika kutafuta kazi. Na wakati huo bado nilikuwa nina mtoto mdogo sana. So nilifanya kazi ili niweze kupata pesa angalau ninunue hata nepi na chakula kwa ajili ya mwanangu, kwa sababu wakati huo pia chakula walikuwa wanakifungia jikoni. Hivyo nikawa siwezi kupata chakula kwa urahisi, na huwezi amini hata kuchukua kitu chochote kutoka jikoni ilikuwa ni ngumu. Yaani hata sabuni pia sikuweza kupata. Nikahangaika mwenyewe ili mradi tu mwanangu awe sawa. Na baada ya yote hayo, yule mwanamke akaondoka na kumwacha mtoto wake kwa mume wangu.
And left behind a son to this guy. And just because I was too young and very innocent, I forgave my husband and we get back together again. Now,
Na kwa sababu nilikuwa bado mdogo na nilikuwa na moyo safi, nikamsamehe mume wangu na tukarudiana tena. Safari hii akaniambia hata kuja kufanya tena makosa ya aina yoyote ile, na aliniomba msamaha. Akawa ananiambia sasa, tafadhali Nelly, jaribu kubadilika, hakikisha hautopata tena mtoto njiti. Na alikuwa akisema hivyo kwa kuchukulia kana kwamba mimi ndio nilikuwa nikipanga mambo yote hayo, yaani mimi nilikuwa nikipanga kuzaa watoto njiti. Aliniita chumbani na kuniambia kuwa Nelly, kwa sasa nimekurudisha kwenye maisha yangu, lakini naomba uniahidi kitu kimoja, kwamba hautakuja kuzaa watoto njiti. Kwa sababu na mimi nilikuwa nikimpenda kwa moyo wangu wote, nikakubali, nikamwambia nitajaribu kwa kila namna. Siku zikaenda, nikapata ujauzito mwingine. Tulimwona daktari mapema na akaniambia nina presha ya kupanda pamoja na kisukari. Hivyo nikapewa dawa na kupangiwa chakula maalum, yani special diet.
I have high blood pressure and I have what we call sugar. What does we call it? Diabetes, yes. So I was on a very special diet. I was given medication, full medication.
Na pia nikatakiwa niwe ni mtu wa kupumzika tu, nisifanye kazi ngumu. Hivyo nikafuata kila ushauri niliopewa na daktari. Lakini ujue shetani ni shetani tu. Kwa bahati mbaya, mtoto alikuja tena akiwa chini ya miezi 6. Yaani nilimzaa chini ya miezi 6. Nakumbuka nilimzaa wakati mimba ina miezi 3, 4 au 5 hivi, kitu kama hiko. Siku chache kabla ya kutimiza miezi 6, nakumbuka nilimzaa huyo mtoto. Nakumbuka siku moja usiku nikaanza kupata maumivu makali, damu ikaanza kutoka. Nikamuita mume wangu kama mara 3 hivi, nikamwambia najisikia vibaya, damu inatoka sehemu za siri. Akasema nini?
What?
Usiniambie ni yale yale Nelly. Kama huyo mtoto anataka kutoka sasa hivi, basi mimi najiengua kabisa kwenye hao mambo. We chukua funguo za gari uendeshe mwenyewe mpaka hospitali.
Yourself or just take the key, drive yourself to the hospital.
Maumivu yalikuwa yakizidi sana. Nikaanza kujikokota sakafuni huku nikilia kwa sauti kubwa. Nakumbuka nilikuwa na house girl, hivyo nikamuita house girl, nikamwambia nahitaji msaada wako. Akasema hapana, mimi siwezi kukusaidia kwa sababu mume wako amenikataza na amesema uende mwenyewe.
And she was like, no, your husband said that you take yourself to the hospital.
Nikajivuta kwenye ngazi, ndipo mlinzi akaniona. Baada ya kuniona akaja, akanishika mkono akanisaidia. Nikapanda bodaboda kwenda hospitali.
To the hospital. When I get to the hospital, the doctor told me, Nelly, you know what?
Nilipofika hospitali, daktari akasema, unajua nini Nelly, mtoto anataka kutoka. Nikasema hapana. Nikamwambia kama mnataka mnizalishe huyo mtoto kwa wakati huu, ni bora basi mniue mimi kwanza, maana sioni sababu ya kuishi.
Or the baby.
Madaktari walijaribu kunishauri na kuniambia, acha tuokoe maisha yako kwanza, maana hali yako si nzuri kwa sasa, then tutajua namna ya kudeal na mtoto. Sijui alinifanya nini, lakini nilihisi kizunguzungu sana.
Then after some minutes, they
Dakika chache baadaye wakaniambia, Nelly, mtoto ameshatoka, lakini hali yake sio nzuri hata kidogo. Nikawaambia, mmeona sasa. Niliwaambia jamani, sasa nitafanyaje mimi Nelly jamani?
going to do? They told me, Nelly,
Wakaniambia hali ya mtoto ipo mikononi mwa Mungu. Wakaniambia usijali, utakuwa sawa tu. Baada ya chumba cha upasuaji wakanipeleka kwenye chumba cha mapumziko na baadaye nikapelekwa wodini. Nikiwa wodini nikamuita daktari, nikamwambia naomba unipeleke mahali alipo mwanangu nimuone, nataka niongee naye tu. Daktari akasema, samahani Nelly, huwezi kumuona kwa sababu hali yake sio nzuri. Nikamwambia hapana, ni mtoto wangu, iwe ni mzima au amekufa, na nataka kumuona.
he's not in a good condition. You're not allowed. And I told them no.
Haiwezekani nisiweze kumuona mtoto wangu. Baada ya wiki mbili waliniruhusu kwenda kumuona katika chumba cha NBU. Nilipoenda kwenye kile chumba, nilipomuona nikamwambia, mbona unanitesa hivi mwanangu? Kwa nini unaniadhibu? Sitaweza kuwa na furaha tena katika siku zangu zote za maisha. Nimepitia mengi sana. Sasa unakuja kuniletea shida kama hii. Nitamwambia nini baba yako? Nitawaambia vipi ndugu zake? Sina mama, sina baba, sina mtu hata mmoja ambaye anaweza hata kunielewa.
Prematurely. How am I going to face your father? What am I going to tell your people? What am I going to do? I have no mom, I have no dad that can understand me.
Kujifungua ni tukio la furaha kwa kila mwanamke, lakini katika uzazi wa Nelly alipitia matatizo yaliyozidi uwezo wake, yakamfanya abaki peke yake kabisa bila wa kumlilia shida zake. Kazi ya mwanaume wakati wa ujauzito ni kuunga mkono kwa moyo wote mapito yote anayopitia mke wake, lakini mume wake alishindwa hata kufanya hilo. Badala yake alimlaumu kwa kila kilichotokea. Unahisi kwake kuna kitu kinamuumiza moyo zaidi ya hicho?
After 1 month, they came and asked me, Nelly, we want to talk to your husband.
Baada ya mwezi mmoja waliniita wakasema, Nelly, tunaomba tuongee na mume wako, tumwombee hali ya mtoto inaimarika ili aanze kulipa gharama. Mtoto yuko kwenye oxygen machine na kila siku ya Mungu tunalipia na tunatakiwa kulipia kwa keshi.
They count every day, and it was to be paid cash. So I called him.
Kwa hiyo nikampigia simu mume wangu, nikamwambia mtoto yuko hai na anaendelea vizuri, lakini hali ndio kama hiyo. Akanijibu, Nelly, nilikuambia sikujui na usijaribu kupiga tena hii namba.
Nelly, I told you I don't know you and never called this number. Can you tell the doctor to squeeze that thing and throw it to the dustbin?
Akasema mwambie daktari amchukue huyo mtoto kisha amtupe jalalani, sitaki kuona hiyo kitu maishani mwangu. Mimi nilidhani anatania, lakini nikaja kuamini pale siku ya mwisho bili ilipotoka na mtu pekee wa kulipia alikuwa ni yeye, na alitakiwa kulipa kisha nirudi nyumbani. Na huwezi amini, kipindi chote iko nikiwa hospitalini hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kunitembelea. Diapers ambazo mwanangu alikuwa akitumia zilikuwa ni zile zilizobaki kutoka kwa watoto ambao walishafariki pale hospitali pamoja na mavazi walioacha. Madaktari walinisaidia ili mwanangu aendelee kuishi katika chumba cha NBU. Sasa ikafikia muda nikatakiwa kurudi nyumbani, nikawa sina hata senti moja. Yule mwanaume akawa hapokei simu yangu, hata yule house girl pia akawa haniambii chochote kile kinachoendelea nyumbani. Sasa nikajikuta sina namna ya kufanya.
I don't have anything to do. It's either
Nikamfuata daktari nikamwambia, sasa sina la kufanya, nitajitahidi kutafuta marafiki, labda nipige simu kwa baadhi ya ndugu zangu, huenda nikapata mmoja ambaye atanisaidia, au hata nyie pia kama mnaweza kunisaidia nirudi nyumbani, nyie nisaidieni tu.
small amount and
Nikajitahidi sana, nikapata kiasi kidogo tu cha pesa. Wale madaktari wakasema, hata tukimshikilia huyu mama hapa hospitali tunapata faida gani? Wacha tumwachie arudi tu nyumbani, lakini siku moja atakuja kulipa.
so they told me, Nelly, you can go home. Remember, they're telling you to go home.
Basi wakaniruhusu niende nyumbani, lakini kumbuka wanasema nirudi nyumbani na wakati huo sina hata nauli. Nikatoka pale wodini hadi mapokezi, nikakaa hapo mapokezi kwa zaidi ya saa 5, na ilikuwa ni wakati wa usiku, mvua ilikuwa ikikaribia kunyesha.
To the reception. I sat there like 5 good hours.
Now it's at night, almost right.
Nakumbuka ilikuwa ni kama majira ya saa 1 hivi. Yule mlinzi akaniuliza, mbona bado uko hapa? Si umesharuhusiwa? Nikamwambia ndiyo, nimeruhusiwa, lakini sina hata kitu hapa. Siwezi kutembea na mtoto wangu usiku hivi, na pia nina mizigo, siwezi kutembea na vitu vyote hivi. Nakumbuka sijajifungua kawaida, nilijifungua kwa upasuaji. Akaniambia naweza nikakusaidia shilingi 250 tu.
So he told me, Nelly, I can only help you with the 250 shillings.
Chukua hiyo kisha uondoke hapa hospitali, labda huko mbele unaweza ukapata mtu mwingine atakayekusaidia. Basi akanipa hiyo pesa, nikachukua teksi ikanipeleka umbali ambao pesa hiyo iliweza kunifikisha. Basi ile teksi ikaniacha barabarani na ghafla nikaona gari la mume wangu likiwa linapita. Nikamwambia jamaa mmoja aliyekuwa na pikipiki, tafadhali nisaidie kumsimamisha huyo jamaa, nataka kuongea naye maana namjua.
Me, and I saw my husband's car passing. And I told someone, so there's someone was passing with a motorcycle, and I was like, hey, please.
Yule jamaa wa bodaboda akamkimbilia, akawa anaita kwa sauti, simama, simama, tafadhali naomba usimame. Yule mume wangu akashusha kioo akauliza, kuna nini? Unataka nini? Akamwambia kuna mwanamke yuko na mtoto hapa, anataka kuzungumza na wewe, tafadhali naomba umsikilize. Yule mume wangu akageuza gari akaniangalia, akauliza, oh, ni huyu anataka kuzungumza na mimi? Cha kushangaza mume wangu akasema simjui, hata sura yake ni ngeni. Kisha akawasha gari na kuondoka.
Wants to talk to you. Please kindly, can you talk to her? He reversed the car and saw me. Oh, is this one? Want to talk to me? I don't know her, just a stranger. And he drove off and started crying. But
Nikaanza kulia pale. Yule jamaa bodaboda akasema, dada, najua sikujui, lakini kwa namna ninavyokuona hivi siwezi kukuacha hapa usiku, nitakusaidia kukupeleka sehemu unayotaka. Basi yule kaka akanipakia na kunipeleka mpaka nyumbani. Tulipofika, tulifika wakati mmoja na mume wangu. Wakati anaingia, yule jamaa bodaboda akamuuliza, kaka, kwa nini unamfanyia hivi huyu mwanamke? Kuna nini haswa? Mume wangu akajibu, nilikuambia simjui. Tafadhali usiniulize maswali kama unamjua, mchukue basi uondoke naye, we mchukue tu.
take her. So
Nikamwambia yule bodaboda, hapa ni nyumbani kwangu, huu ni mume wangu pia, lakini sijui hata kinachoendelea. Sikuwa najua siku hiyo hiyo niliyotoka hospitali ndio siku hiyo hiyo ambayo mume wangu alikuwa anahama nyumba. Kumbe alikuwa amemfanya yule housegirl wangu kuwa mke wake. Yaani kila kitu kikawa kimebadilika. Vitu vyote pale nyumbani walishavihamisha, waliacha vitu vichache tu. Nakumbuka ilikuwa nikiona vitu vingine vidogo vidogo alivyokuwa anarudi kuvichukua kisha aondoke.
they have moved everything. They've just left some small things. I saw a mirror and just few things left behind that he was coming to pick them, then he go. So I told him, kindly help me. Let me just get a place to go. And why did you take my house girl as your wife? And I'm here. And
Nikamwambia tafadhali nisaidie, nipate tu hata mahali pa kwenda. Na mbona umemfanya housegirl wangu kuwa mke wako wakati mimi bado niko hai? Na sio mimi niliyesababisha haya yote, hata mimi sijui tatizo ni nini. Yule jamaa akaniambia, nilikuambia siku moja nitakuua, nitamaliza na hiko kiumbe chako ulichokuja nacho ili nikusahau kabisa. Wewe ni mwanamke uliyelaaniwa, najuta sijui ni kwa nini nimekujua kwenye maisha yangu. Alijaribu kumshika mtoto wangu na kutaka kujaribu kumrusha toka ghorofa ya 3. Nikajitahidi kwa nguvu zote kumshikilia, alikuwa na nguvu sana. Nikachukua mbao nikiwa bado niko kwenye hiko chumba. Wakati amegeukia upande mwingine na mtoto mkononi, nikampiga kichwani mume wangu. Mtoto akadondoka katikati ya miguu yake.
to hit him at the head. So he left the baby down. The baby fall in his legs, between the legs. So I rushed immediately.
Nikamkimbilia haraka, nikamchukua mwanangu kisha nikamkumbatia mwanangu kwa nguvu. Kichwa cha mtoto kilikuwa kimeumia. Nikaanza kulia na hata mtoto alikuwa analia sana kwa sababu alivyodondoka aliumia.
Pain, crying, and I'm also crying.
Na bado mume wangu akajaribu kunisukuma. Kumbuka wakati huo mimi nilikuwa nimetoka hospitali muda mfupi tu uliopita na bado natokwa na damu. Jeraha bado ni bichi.
I called the police.
Akawapigia simu polisi akasema, kuna mtu hapa nyumbani kwangu anataka kunidhuru.
Huyu mwanamke ni kichaa kabisa. Polisi wakaja kunichukua. Siku hiyo hiyo nimetoka hospitali wakanipeleka selo.
To the cell. I took my son because he was very tiny.
Nilikuwa na mwanangu na wakati huo alikuwa bado mdogo sana. Nikawa nimemficha ndani ya nguo zangu. Nikavaa koti kubwa kuweza kumfunika.
I wear the jacket, a very big jacket, and we walked in the police.
Tukatembea mpaka kituo cha polisi. Nikawauliza polisi, nimefanya kosa gani? Wakasema unatuhumiwa kuingia kwa mtu na kumpiga. Utabaki hapa hadi Jumatatu. Maana hiyo siku ilikuwa ni Ijumaa.
Now you'll be here until
Nikiwa kituoni nikawaambia, naomba msiniingize kwenye chumba cha watu wengine, maana nahisi wanaweza wakanidhuru. Nipeni tu kiti cha plastiki niketi hapa hadi asubuhi. Basi wakanipa nikaketi pale pale mapokezi, mtoto akiwa ndani ya nguo zangu.
morning.
Hakuna aliyejua kama nilikuwa na mtoto ndani ya koti. Askari mmoja wa kike akaingia. Mtoto alikuwa analia kama paka mdogo. Yule askari akasema, kwenye hili jengo kuna paka? Nikamwambia sio paka, ni mtoto wangu. Akaniuliza, una mtoto? Nikasema ndio. Akauliza yuko wapi? Nikamwambia yupo ndani ya koti langu. Akashangaa sana, akauliza, umefikaje hapa na mtoto? Nikamwambia mume wangu ndiye aliyeniitia polisi na aliwaambia kuwa nimemvamia nyumbani kwake, na akasema hata hanijui.
Baby, where? I told them I have a baby in my clothes inside. At how? Who told you to come here? Who brought you here? And I told them I was brought here because my husband told the police I went to beat him in his home and he doesn't know me. That lady looked at me and told me, remove the baby inside there first before anything. Just remove the baby. I removed the baby.
Yule askari akaniambia, toa mtoto kwanza kabla ya kitu kingine chochote. Nilipomtoa mtoto alikuwa tayari ameshabadilika rangi, alikuwa ameshaanza kuwa wanjano. Yaani ilikuwa ni dalili za homa ya manjano kabisa, yani jaundice. Yule askari akaniambia, mama, kabla ya kitu chochote nenda hospitali. Hata we bado unavuja damu. Jeraha lako la upasuaji limefunguka upande mmoja na unaendelea kuvuja bila hata kujua. Na hizo damu zilikuwa zinatoka kwa sababu wakati tunavutana mume wangu aliniumiza. Basi wakampigia simu mume wangu akamwambia, tunajua humpendi huyu mwanamke, lakini tafadhali mpeleke mtoto hospitalini kwanza. Ni vipi mwanadamu anaweza kuwa mkatili kiasi hiki kwa mwenzake? Yote hii ni kwa sababu tu ya mwanamke huyo alikuwa akizaa watoto njiti. Kwa macho ya mume wake, sababu hiyo ilitosha kabisa kumvua ubinadamu wake kwa Nelly. Alimfanyia unyama kana kwamba hastahili hata huruma. Je, ulipelekwa hospitalini?
I went to the hospital,
Ndiyo, nilipelekwa hospitalini. Baada ya siku 3 tukaruhusiwa kurudi, lakini nikawa sina mahali pa kwenda. Tukaenda kituo cha polisi. Nilipofika pale nikamkuta yule mwanaume na binti yangu.
police station, because now I don't have a home to go. When we went to the police station, I find the guy with my daughter, and he told me, Nelly,
Akaniambia, Nelly, nimewapa pesa polisi. Utachukua hiyo pesa kisha utaendelea na maisha yako. Sitaki kukuua, tafadhali nenda zako.
I took my daughter with 4,000 shillings.
Nikambeba binti yangu, nikapewa shilingi 4,000, nikawa sasa sijui hata nianzie wapi.
I don't know where to start. And the police told
Polisi wakaniambia, Nelly, kabla hujaondoka, chukua hiyo pesa uende zako. Kwenye maisha unaweza ukawa na mtu ambaye anaweza kuwa upande wako, lakini itakuwaje kama ukiwa umebaki peke yako na watoto wawili huku ukiwa na 4,000 tu? Tulimuuliza Nelly, uliwezaje kusurvive katika hali kama hiyo?
I just started walking. I don't know where to go. So I just walk with my kids, holding my girl and carrying my son.
Basi nilianza kutembea huku nikiwa sijui hata pa kwenda. Nikatembea na watoto wangu, binti nikiwa nimemshika mkononi na yule mdogo nikiwa nimembeba. Nikakutana na mwanamke mmoja nikamuuliza, naweza kupata chumba cha kupanga kweli? Nina pesa hapa. Akanionyesha mama mmoja hivi mwenye nyumba. Nikamfuata nikamwambia, mama, nina 4,000 tu hapa na hii ndiyo pesa ambayo nimebakia nayo. Akaniuliza,
To me, Nelly, and where is the father of the kids? Because I can see you have kids. I told her, no, I'm just alone, me and my kids.
Baba wa hawa watoto yuko wapi? Maana naona una watoto. Nikamwambia nipo peke yangu mama, mimi na watoto wangu. Akanijibu, nyumba ni 5,000. Nitakusaidiaje wakati wewe una 4,000 tu na huna kitu? Nikamwambia tafadhali nisaidie tu mamangu, popote pale unapoweza kuniweka wewe niweke tu, nataka nipumzike tu, maana tangu nitoke hospitalini sijalala mpaka hivi sasa.
Then she told me, now give me 2,000 and take 2,000, go buy food for the kids.
Nikamwambia nahitaji mahali pa kuweka kichwa changu tu ili nipumzike. Akasema nipe 2,000 kisha hiyo nyingine nikaenda kununua sufuria, sahani, jiko na vitu vingine vidogo vidogo tu. Nikaanza maisha upya ndani ya nyumba hiyo. Nilichokuwa nacho ilikuwa ni nguo zangu tu, tena zikiwa sakafuni. Mimi na watoto wangu tukabaki na chakula cha mlo mmoja tu. Wakati huo sijui kesho yake nitakula nini wala nitafanya nini. Kesho yake nikasema wacha nijaribu tena kumuomba mume wangu pesa, si kwa ajili yangu bali kwa ajili ya watoto wake. Nikampigia simu lakini haikupatikana. Nikachukua namba ya yule house girl sasa ambaye ndiye mke wake, nikampigia, akapokea simu, akaniuliza kwa hasira, unataka nini?
She received the call and asked me, what do you want, you woman? What do you want?
We mwanamke, sema unataka nini? Nikamwambia sihitaji kitu chochote ila hatujala. Nikamwambia hata kama ni shilingi 100 tu, mwambie huyo mwanaume anisaidie kwa ajili ya watoto wake. Akasema kwamba ataona cha kufanya na nisiwapigie tena, hivyo ninatakiwa nisubiri baada ya masaa 3 hadi 4 aone kama anaweza kutuma hiyo shilingi 100 au la.
It's better I die with my kids.
Sasa nikajikuta nasema hapana, huu mzigo umenizidi, maana maji yamenifika shingoni. Nikasema afadhali nife mimi na watoto wangu, maana hakuna mtu anayetujali hata kidogo. Tumekuwa kama watu waliosahaulika na ulimwengu, tumekuwa kama watu wasiokumbukwa kabisa. Yani ni kama vile tunaishi katika dunia yetu wenyewe, kwa sababu hali ilikuwa imefika pabaya mno. Nikawa sina namna nyingine zaidi ya kumtuma binti yangu aende akaangalia kwa majirani kama kuna kitu chochote wanapika au la. Nikamwambia wewe nenda tu ukakaekae huko kwa majirani, hata kama watakufukuza usiondoke, kaa tu hapo hadi ule, kisha utarudi nyumbani. Kwa upande wangu mimi nitakunywa tu maji yenye chumvi na kaka yako, kisha nitatosheka. Lakini wewe huwezi kuendelea kuishi bila kula kitu chochote. Kwa hiyo binti yangu akawa anaenda kwa majirani kungojea mida ya chakula. Jirani wakipika, basi binti yangu anaenda kukaa mlangoni mpaka majirani wakawa wanachoka sasa. Wakaanza kusema tumemchoka sasa huyu mtoto, maana hataki kuondoka. Kila siku amekuwa aking'ang'ania milangoni kwetu, na kila walipokuwa wanaanza kupika walikuwa wanamfukuza. Siku moja akarudi akaniambia, mama, naogopa sasa kusubiri tena chakula cha watu, wako ndani wanakula na mimi walinifukuza nikakaa nje. Juzi wamenifukuza na leo tena wamenifukuza, tutafanyaje sasa? Nikamwambia hata mimi nimechoka sasa. Kitu pekee tutakachofanya, hebu tuombe kwanza, alafu twende tukaoge. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa natafuta tu namna ya kumchanganya akili yake, lakini nilikuwa nimeshadhamiria kuwaua wote. Yaani nilipanga niwaue watoto wangu mwenyewe, alafu na mimi nijiue. Nikawa nawavua nguo yeye pamoja na mdogo wake, nikawa nimevaa tu kanga, nikajifunika, tukaanza kupanda juu. Kisha binti yangu akaniuliza, mama, tunaenda kuoga wapi na maji yako wapi? Nikamwambia hapana, tunakwenda kutumia bafu zile nyingine za juu. Akaniambia, mama, sijawahi kuona bafu yoyote kule juu. Nikamwambia usijali, tutazikuta tu huko, wewe twende, maana huku chini kuna baridi sana, kule juu pengine tutapata hata maji ya moto.
My daughter, and she was like, Mommy, no. Where are we going? Mommy, where are we going? Tell me, where are we going? Mama, I'm tired. Look at me. I cannot provide food for you. I can't help you in any way, Mommy. I'm sorry to do this.
Tulipoendelea kupanda, binti yangu akaanza kuniambia, mama, hapana, tunaenda wapi? Niambie basi tunaenda wapi? Nikamwambia, mama, nimechoka, tazama hali yangu, siwezi hata kukupatia chakula, sina njia yoyote ya kukusaidia, naomba radhi mwanangu, samahani sana. Na huwezi amini, sehemu ambayo tulikuwa tunaenda ilikuwa ni juu ya paa. Tulipofika juu kabisa kwenye paa, nikaanza kupanda kwenye tanki. Sikuwa najua kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia. Kumbe kuna jamaa mmoja wa Kimasai, yule mlinzi wa usiku, alikuwa amenifuatilia kimya kimya. Nilipofika juu kabisa, nikawakumbatia watoto wangu kwa nguvu. Nikasema, nikijirusha peke yangu nitawaacha watoto wangu wateseke, nikiwaacha wataumia, na nikijaribu kuwatupa kwanza, kama endapo kuna mtu ataniona kabla, sitaweza kuruka na kujiua. Kwa hiyo nikasema jambo pekee ambalo naweza kufanya ni sisi wote kuondoka pamoja. Nikambana binti yangu upande huu na mwingine upande huu.
Nikaanza kufosi kupanda juu kabisa ya tanki ili nijitupe upande wa pili. Ghafla nikasikia sauti, Neli, acha, unataka kujiua, unataka kuwaangamiza watoto wako pia. Kuna nini kimetokea kwani? Yule jamaa akanisogelea haraka, akanivuta chini kwa nguvu, mimi pamoja na watoto wangu. Akawashika watoto kwa nguvu ili wasije wakaingia hatarini. Nilipoporomoka chini, akaniuliza kwa mshangao na huzuni, kwa nini unataka kujiua? Na kwa nini unataka kuwaua hawa watoto wasiokuwa na hatia? Kuna nini kinaendelea kwani? Nikamwambia sijala kitu chochote na nimechoka kuishi, nimechoka kuombaomba kila siku. Hakuna anayeniangalia katika hali hii, hakuna mtu wa kunikubali wala kunipa kazi. Sina pa kwenda, sina rafiki, sina mtu yeyote ambaye naweza nikamwelezea shida zangu. Sina hata tumaini la kuishi tena. Akaniambia hapana, usiseme hivyo, uko na mimi hapa, naweza kukusaidia leo. Ingawa nilichonacho ni kidogo tu, nina unga kidogo na jiko la mafuta ya taa, yani jiko la mchina. Hicho ndicho nitakachoweza kukupatia kwa leo. Akatuchukua hadi nyumbani kwake, akatupatia chakula tukala kwa siku hiyo. Angalau tuliweza kupata hata uji. Lakini kumbuka kuna kesho. Leo tumekula, kesho je? Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni wakati wa corona. Nikajiuliza, baada ya leo nitaendelea kuombaomba tena kwa watu na siwezi tena kujirusha. Nikasema hapana, lakini nyumbani nina kisu. Nikachukua kisu, nikasema samahani kwa kufanya hivi, lakini sina jinsi wanangu, maana tukifa hapa hakuna mtu atakayejua. Japokuwa kuna watu wengi wanaoishi kwenye hii nyumba, lakini hakuna atakayejua kilichotokea. Nikamwangalia mwanangu wa kiume alikuwa amelala, na binti yangu pia akawa amelala. Nikasema kwa sababu binti yangu ana nguvu na ni mkubwa, itachukua muda zaidi kumuua. Kwa hiyo nitaanza naye, kisha nitaendelea na mdogo wake, alafu mimi nitajimaliza wa mwisho. Nikachukua kile kisu nikakishika hivi, nikaanza kutazama ni sehemu gani ya mwili wangu ambao nikiichoma tu mara moja basi naweza kufa hapo hapo.
I had a voice again.
Ghafla nikasikia tena sauti mlangoni, Neli, usiwaue watoto wako. Nyumba yangu haikuwa hata na pazia, madirisha yalikuwa wazi, kwa hiyo mtu akipita nje alikuwa anaweza kuona kila kitu kilichokuwa ndani. Yule jamaa alikuwa anapita karibu, akasema, Neli, tafadhali usiwaguse hao watoto, tafadhali usiwadhuru. Neli, nakusihi acha unachotaka kufanya. Nilikuwa tayari nimeshafunga mlango, basi nikafunga mlango ule kwa nguvu ili yule jamaa ashindwe kufungua. Alianza kulia kwa sauti, Neli, tafadhali, tunajua unachopitia, lakini kuua watoto sio suluhisho. Tafadhali nifungulie mlango, tafadhali nina jambo la kukuambia, naomba unifungulie. Akaendelea kuniomba huku akiwa analia. Akajaribu kusukuma mlango kwa nguvu, lakini akashindwa. Alisukuma sana, sukuma sukuma, lakini alishindwa kufungua. Mimi mwenyewe nilikuwa nalia. Akaendelea kuniomba.
He tried to try to open the window.
Akajaribu kutafuta njia sasa kwenye dirisha, lakini pia ikashindikana. Akaendelea kuniomba kwa sauti ya maumivu, akilia kama mtoto mdogo. Na nikasema acha niwape hawa watoto nafasi ya mwisho, maana kila mara ninapojaribu kufanya kitu kibaya kuna mtu hutokea. Nikasema sasa sitaweza kufanya tukio la kujiua mchana, nitasubiri usiku kisha nitaweza kufanya mambo yangu. Lakini yule jamaa akaingia ndani akaniuliza, Neli, unahitaji nini hasa? Unataka nini niambie basi. Nikamjibu kama nitapata chakula na sehemu ya kulala basi mimi nitatosheka. Akaniambia, Neli, njoo kwangu tu, nitatafuta sehemu nyingine ya kwenda mimi, wewe njoo ukae kwenye chumba changu.
Look for somewhere to go. Just come to my house.
Uliwahi kufikia mahali ukahisi kwamba kujiua ndio suluhisho la pekee? Binadamu yoyote hapaswi kufikia hatua kama hiyo. Nashukuru sana kwamba kuna mtu alikuja kwa wakati kuja kukusaidia. Sikuweza kuangalia chochote kwa wakati huo, wala sikuweza kufikiria maisha ya wanangu hapo baadaye, na yale yote ambayo nilikuwa nimepitia niliweza kuyaflashi.
Through affected my son. When he fall down, he was affected. Now it's for me to go outside there.
Na mbaya zaidi, yale niliyokumbana nayo yaliweza kumwathiri mtoto wangu. Kipindi kile namenyana na baba yake, na yeye baada ya kuanguka mwili wake uliumia vibaya. Sasa jukumu langu ni kutoka huko nje barabarani, kuzunguka huku na kule, nikitafuta kazi yoyote tu, hata kama ni ndogo kiasi gani, ili mradi niweze kupata chochote cha kuwalisha wanangu. Siku moja nikaenda hospitali, nikamuuliza daktari, shida iko wapi? Maana sasa mwanangu amekuwa mkubwa, lakini bado hawezi kujizuia, yani hawezi kujicontrol, kama vile hawezi kujizuia kukojoa au hata kujinyea.
Maybe we can do some X-rays.
Daktari akaniambia labda tuweze kufanya kipimo cha x-ray ili tuone zaidi. Walivyopima kibofu chake cha mkojo kilikuwa sawa kabisa, lakini tatizo kubwa likawa kwenye mfumo wake wa haja kubwa. Sijui hata nisemeje. Hawezi kujizuia kutoa haja kubwa, anahitaji kufanyiwa upasuaji.
He cannot help himself to go in. I don't know. He can't pull. Like, he needs some surgery. So we went for the first surgery.
Tukafanya upasuaji wa kwanza, ulienda vizuri sana. Kiukweli nilihangaika sana. Marafiki walinisaidia kwa moyo, lakini baada ya miezi 6 tu, lakini baada ya muda kwenda akawa anaenda shule, lakini cha kushangaza au cha kuniuma zaidi, alikuwa anajinyia mara kwa mara huko shule. Sasa hata watoto wenzake wakawa hawataki kucheza naye, kila mara wanamcheka, angalia kajinyia tena.
Look at him. He has already pooped again. Looked at him. So
Wakati mwingine akijinyea anajificha na kulia siku nzima. Na hata shuleni walimu pia walikuwa wanamsema sana, na walikuwa wakimbadilisha madarasa mara kwa mara, maana kila mwalimu alikuwa anamkwepa. Na ndipo mimi nikawa naamua kumhamisha shule. Basi nilimhamisha shule kadhaa, na kila shule walimu walikuwa wanachoka na hali yake. Naomba tu kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kusimama na mtoto wangu ambaye ni Travis ili aweze kupata upasuaji wa pili, tafadhali fanya hivyo. Kwa sasa hali yangu ni ngumu sana.
anyone can stand with baby Travis for him to have a second surgery. The situation right now is hard on my side
Wakati mwingine nalala usiku kucha nikiwa nalia, naangalia jinsi mwanangu anavyohangaika. Wakati mwingine anajinyea, anavua nguo anazificha, kwa sababu sasa ni mkubwa na anajua kinachoendelea. Kiukweli anasikia aibu sana.
of what is happening.
Unawalea vipi watoto wako kwa sasa? Yule jamaa alishawahi kukutafuta tena?
The guy I've never...
Yule mume wangu hajawahi kunipigia simu hata siku moja. Hajawahi kuuliza hali yangu wala ya watoto. Kusema kweli aliondoka kabisa katika maisha yetu, na sasa nasikia yuko nje ya nchi. Kumpata kwenye simu ni changamoto. Pia kutuma ujumbe hajawahi kututumia. Yaani in short hakuna chochote kinachoendelea kati yetu na yeye. Kuhusu kuendelea kuishi ni neema tu ya Mungu. Nikipata kazi nafanya tu ili niweze kuwalisha wanangu, na kama hakuna kitu basi tunavumilia tu. Nelly, ulishawahi kujua sababu ni kwa nini ulikuwa unajifungua watoto njiti mara kwa mara?
Yeah, the problem was the doctor told me in some women, not all,
Ndiyo, daktari aliniambia kwa baadhi ya wanawake, lakini sio wote. Wakati wa ujauzito wanaweza kupata kisukari au presha ya damu, lakini baada ya kujifungua hali hiyo huondoka yenyewe. Daktari aliniambia kwamba hiyo huwa inawatokea wengi na ni kitu cha kawaida kabisa.
it's normal. Yeah.
Baada ya watu kuangalia video hii, je, mtu akiamua kukusaidia au kuwasaidia watoto wako waende kwenye kituo maalum, utajisikiaje?
If someone can come through for him, I'll have peace. And I'll be so grateful.
Kama kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia kwa upande huo, kiukweli nitapata amani sana na nitashukuru kwa dhati. Nimekuwa nikizunguka huku na kule kwa ajili ya familia yangu, na nilipoenda hospitali ya St. Mary's walinielekeza kwenda kwenye hospitali ya Gertrude. Waliniambia kuna daktari mzuri sana pale anayeweza kumfanyia upasuaji mtoto wangu. Kwa hiyo bado nasubiri, nikikutana na mtu yoyote ambaye anaweza akanisaidia, huenda nikampeleka huko.
Take him there. Yeah.
Watu wakitaka kuwasiliana na wewe wanaweza wakakupata vipi?
Okay. I have YouTube. I did some short movies. They're there.
Nina YouTube account yangu, nimefanya filamu fupi kadhaa. Hiyo account inaitwa Jonelle Production. Sipo sana kwenye Facebook wala TikTok.
Active, I'm not.
Lakini nina namba mbili za simu
Nelly. I have two. One is O
ambayo ni +254 71 76 27 64 3.
and another one
Na namba nyingine ambayo ni +254 79 63 57 21 2.
012. Nelly Ochume.
Nelly, ungependa kuwaachia watazamaji ujumbe wowote?
First,
Kwanza nataka niwazungumzie wanawake wote waliowahi kupitia changamoto kwenye ndoa au kwenye maisha kiujumla.
Life. And
Ushauri wangu ni huu. Kama uko kwenye ndoa mbaya, usingoje hadi hali ibadilike na kuwa mbaya sana. Ukiona dalili mbaya, ni bora uondoke. Hata kama umezaa, ni bora uondoke. Kadri unavyozidi kukaa, ndivyo mambo yatazidi kuwa mabaya.
Maybe you never know. The more you stay there, the more you... Just like that, yeah.
Thank you.
Okay.
Kilichompata Nelly kisimpate mwanamke mwingine yoyote. Hatuwezi kudhibiti kila kitu, hasa miili yetu. Inawezekanaje mwanamke ahukumiwe kwa sababu tu ya kujifungua mtoto njiti? Ninaelewa kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwa wanandoa, lakini katika hali kama hii, inawezekanaje mwanaume amwache mke wake apambane mwenyewe hata kama akiwa na rasilimali chache? Nelly bado anawalea watoto wake kwa ujasiri na uvumilivu mkubwa. Ni mwanamke shupavu mwenye moyo wa chuma, lakini hali ya mtoto wake ambaye anaumwa humsumbua mara kwa mara majira ya usiku. Anawaza tu kuhusu maisha yake ya baadaye. Kama unaweza kumsaidia mama huyu kwa njia yoyote ile, tafadhali fanya hivyo. Unaweza kuwasiliana naye. Mimi nimeileta hadithi yake mbele ya macho yenu. Sasa ni zamu yako kuleta mabadiliko katika maisha yake. Hata kama uweze kumtafuta, basi jaribu kushare hadithi hii kwa watu mbalimbali ili watu waweze kujua kile kilichomkuta Nelly. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kutokana na hadithi hii wewe una lipi la kusema? Tunaomba uweke komenti yoyote iweze kumfikia Nelly. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.